And nilikuwa namuona anacheza muziki za Bob Marley akiwa kijana. Unamjua Bob Marley? Mwezi Bob Marley? Unaje kwa hapa ya kangu? Hebu cheza wimbo wa Bob Marley hapo tusikie kidogo.
Hiyo ni ya zamani, hiyo ni ya zamani. Sasa kuna ile inaitwa Kifo ya Mende.
Traditional. Akamba tiwe. Akamba tisonga. Wasisa kamba. Isonga. Tiwe. Kamba songa tiwe. Wasisa tikala. Tiwe. Tikula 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 tiku tiwe. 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 Ti ti ti. And we have adopted it. On Kenya, on a Mwiko, right now to Chris Brown. Chris Brown. We are now sitting on a all he's done is just slow it down. You know,
So you look at it on a Chris Brown, you know, you can about the other day this one, kuna the new song by Chris Brown, ameimba na Davido. Unaona alikuwa vizuri, si ndio? Kikamba bilasia, misuli na muziki na wasema kila mwaka ino kabani tuna kirumi na mrai, si ndio? Ndio, tena na mrai it's the same thing. So, yeah, we are cripples. Kila mlingo we copy styles ya Si ndio? Sawa kabisa. Now I'd like to say this because the media wanted me to make a small statement because it's around 1 o'clock. We are at a place in our country where we cannot ignore.
Our president has been very outspoken about it. Kusema ya kwamba tuna vijana wengi, lazima tuwasikize, lazima tuwaunde, lazima tusonge mbele. Na sisi kama viongozi, mkutano kama huu wa leo ni kuweza kuongelesha vijana, kuambia kwamba unaweza kujipanga kimaisha, ndio hata serikali ikikupanga uweze kuwa umejitayarisha kuweza kupata manufaa ambayo serikali iko nayo. Tusikuwe watu wa kungojea saa zote kusema serikali nisaidie, serikali nisaidie, serikali nisaidie. Lakini pia tukue juu ya kwamba lazima tuwe na heshima kwa kila jambo. Lazima tuheshimiane. Usiende ukamtukana mtu leo, kesho ukakuta ni mtu unayemhitaji. Matusi hayako katika area yetu. Mimi nimenufaika nikaenda nchi ya Japan kutembea. Nilipofika nchi ya Japan nikakuta ya kwamba huko kuna respect ya elders. Vijana wanaheshimu wazee. Huwezi kuona kijana anamtukana mzee. And that is why they are a very, very disciplined society. Unakuta Japan wameenda mbele kabisa because of that discipline that they have. Africans pia tunapewa tupewa wazazi wetu nini? Heshima. Mimi nakumbuka nikiwa kijana nilikuwa naingia gari, mtu mzee akiingia mimi nasimama aketi. Tunampatia nini? Heshima. Juzi nilikuwa nimeenda kutembelea rafiki zangu kule Tanzania. Ukikutana na kijana, mtoto, mzee anakuambia shikamoo. Unasema marahaba. Kama umetoka mahali nyingine unajua unasema barabara. Kuna heshima. Huwezi kuona watu Tanzania wakitukanana, wakitukana baba zao, mama zao, viongozi wao. Unaelewa? Wanawakosoa, unamkosoa mtu lazima, lakini sio lazima ukosoe mtu kwa kumtusi. Unaweza mkosoa mtu mwambie I disagree with you. I disagree with what you have said. During the civil rights movement, Martin Luther King, Malcolm X were opposed to all the problems that they saw of discrimination in the US. But nobody stood up. Malcolm X never stood up at any time to insult the American president as a person. Never stood up to insult any leader as a person. You will not go in any annals of history and see Martin Luther King standing up to insult a person. Nelson Mandela alifungwa miaka ngapi? 27. Haukumsikia wakati amefungwa, hata kabla afungwe, akiinuka akimtukana mtu kama wewe. You disagree with somebody's position, opinion, and say we disagree, but you don't get personal. Hauongee kuhusu watoto wa mtu, mtu wa mtu, you don't get insulting. And that is how you get ahead as a young person. Kwa hiyo tunasema sisi vijana wa Ukambani, sisi tunataka tukue watu wa principle. Unaongelesha mtu point, anasikia umemwongelesha, lakini bila matusi. Matusi haikuongezi kitu. Kuna jamaa mmoja aliingia matatu, ni hii mambo ya matusi. Ingia matatu, mama mwingine akaingia, amebeba ma basket iko na chakula, anamsukuma, anaambia mama kaa vizuri bana, hii si vitu yote unabeba, si ungeweka huko juu. Huyu mama amebeba na vitu, ananuka jasho. Akaambia mama, wewe kaa vizuri, unanisumbua sumbua hapa. Mama akasema mwanangu nisaidie, ambia hapana, wewe acha. Akaongelesha mama vibaya mpaka mama akahama, kwa sababu tumezoea matusi. Akaenda akapiga raundi yake, akapata kamrembo, aka fall in love, akampeleka nyumbani, akakuta yule mama alikuwa anatukana, ndio mama huyu msichana. Kaanza kuumania hapo. You never know what the future holds.
You never know what the future holds. Mimi wakati nilikuwa opposition, nilikuwa na attack William Ruto sana. Na muattack. But at no time was I personal. We are talking about principles, issues that were attacking him. Mimi wakati nilikuwa nafanya Mwai Kibaki, we were attacking Raila Amolo Odinga as an opposition on principles. Amesimamia nini? But it was never personal. That is why Raila Odinga ananiambia, wewe ni mkali, but he can laugh with me, na ananiambia kuja tufanye kazi ya Azimio. Nikafanya kazi na yeye. Ndio William Ruto akasema, Mutua, wewe unakuanga ukiamua kuwa mkali kuwa mkali, let's work together, because I was never personal. Unanipata watu wangu? When you are personal, that person never forgets. So you can be hard, you can be tough, you can be principled, but you don't have to be insulting. You don't have to be a person who believes that the only way to get things is to fight and beat people up and say bad things about them or put them in funny caskets. It is improper. It is improper. We need to be proper in the way we do things. Ni ukweli ama ni uongo? Si ni ukweli? Lazima tuambiane tuwe proper. Na pia watu wa siasa wawe proper. Kwa sababu pia tunaona watu wa siasa wengine wanaanza kutukanana ovyo ovyo. Tuache kutukanana. Mkosoe mtu, we disagree, but don't insult them. Because unatukana huyu mama, huyu mama yuko na bwana, yuko na watoto. Unatukana huyu mzee, huyu mzee yuko na bibi, yuko na watoto, hata na wajukuu. Alafu unamtukana hadharani na mambo ya matusi personal. It is wrong. It is un-African. But let us correct our leaders. Let us correct our people. Let us be firm, but let us do it with a sense of decorum. And they will listen. Because they don't have a choice. They will listen. Kama wasikizi, kama wanaambiwa wachana na ukabila, kama wanaambiwa wachana na hii mambo, tuko na solution. Inaitwa Mwengi Mutuse. Si ndio? Nitakuharakisha. So I want to call Mwengi Mutuse to also add on to what I've just said about how we can, just this topic, how we can galvanize ourselves as youth to get what we want without really having to insult people. How we can mobilize ourselves to get what we want without having to. Lazima tupeane heshima. Ukiangalia viongozi wetu wa chama wamekuwa vyama tofauti. Wakati wa ile inaitwa Banana Orange Competition, William Ruto alikuwa ODM wakiwa na Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka. Na wakaform Wiper, wakaenda Wiper, wakawa na hii ingine. Hao viongozi wamekuwa wakifanya kazi pamoja. Hata mimi mwenyewe nilikuwa Wiper. Nikaona Wiper watanichezea karata, nikaanzisha Maendeleo Chap Chap. Si ndio? Ndio. Hao viongozi tumekuwa vyama tofauti. Utakuta kiongozi kama tuseme for example mali imetoka Mwala, Vincent alikuwa chama ilikuwa inaitwa CCU, alikuwa Maendeleo Chap Chap, sasa yuko UDA. Pengine kesho atakuwa ODM. Si ndio? Sababu hii chama watu unahama, these parties watu wanaenda according to self interest and what the party stands for. Ndio vile anasema ya kwamba lazima tuheshimiane. Ndio mimi niliambia watu wangu hapa, kama ni Kalonzo Musyoka unaweza mkosoa, lakini muongeleshe na heshima, kwa sababu hata yeye anapaswa kupewa heshima. Amekuwa vice president nchi hii, amekuwa kiongozi kwa muda mrefu, yeye si mjinga, he is a very smart man, that's why he is there. Angekuwa mjinga angekuwa hapo, si ndio? Apewe heshima. Wakati unaongea kuhusu seneta fulani, Seneta Muthama, mpatie heshima. Wakati unaongea kuhusu magavana, Kibwana, Gavana Malombe, Gavana Mutula, Gavana Wavinya, mkosoe, lakini mpatie heshima yake. Wakati kuna Alfred Mutua, waziri, gavana, mpatie nini? Heshima yake. Mbunge, mpatie heshima. Lakini hata sisi wenyewe tupatie nini? Heshima. Tukipatiana heshima na kusema tuwe kitu kimoja, tunasonga mbele. Jambo la pili ni hili.
Tulikuwa na mkutano wa Manzoni 1. Watu wakasema hapana, viongozi wengine wakasema hawataki kuja huo mkutano sababu umepangwa na Alfred Mutua. Ni sawa, lakini wache hao wakae, wache wananchi wakuja kwa mkutano, kwa sababu hao hawajapanga mkutano, si ndio? Hawajapanga mkutano, sisi tumepanga mkutano, kwa sababu sisi tunataka maendeleo na tunataka amani na uhusiano mwema. Hakuna mtu amewazuia kupanga mkutano. Kwa hivyo kama hawataki kuja mkutano, hiyo ni yao kibinafsi, sio yetu. Sisi tutakuja mkutano, tuongee na tusikizane. Imundu iliendende ndekweta umbano tiwewe ni MP mwima, ni gavana mwima, ni seneta mwima, ni waziri mwima, aile ndende kweta umbano, ni ofisa mwima. Na yu mutua eta umbano, uyazia mutua eti umbano niki na kende kweta umbano. Yani hiyo ndete kalonde mtu the elevatene. Haiwezekani. Haiwezekani. Sio ni kutucheza akili. Si ndio? That's playing with our minds. You just want us to stay there stagnant. Ilo kaza kwa mkanesa, umuthi na mkanesa, ndikuimbaniwa nezi muno, ikuniona isawa, ndisubangisie yo wathela nzebesu, akani tombano. Yani we will wait until you are ready to call for a meeting. Si ndio? Haiwezekani. Tupeane heshima na tuite mikutano na tutaendelea kuita mikutano na tutaendelea kuconsolidate and we'll continue learning and becoming richer and richer. Sio ni sawa sawa? Sasa tumefika nearly halfway point of our meeting na sasa ni wakati wa lunch. Lakini hatuondoki. So we'll be served lunch where we are seated as we continue because we don't have time to waste. Kuna watu hapo wametoka Mutha na nimekwenda kunoka chowe. Si anomie ko Mutha ngomie ngali kuya ni angomie mali tu anomie ngali ni bana Mutha kuya. I have property, I have property. Unakuwa ndio sindu ni ita kutusi. Ndio sindu. You know, I've made money. I've worked hard. You know, nyende tembeza muno. Kusobya mbeza kusio. Ndiende rocha. Ndiende rocha. Yende kwa manesa. Kwa manesa. I'm good. Good. You know? Na nienda kwa manesa. That is the essence we are here. That is what I want you to get. So hakuna kutoka nje, chakula inaletwa hapa, we eat as we are seated, as we continue. Tuko hapa kabisa, tuendelea vizuri. Next session we are talking about biashara. We'll talk a little about human resources. We talk about accessing government money. How you can get government money. Umeelewa? Vile utapata pesa ya serikali kuendeleza. Alafu pia hii session itaanza na kidogo na watu kuongea. Kwa niwe nena. Kuna nataka wewe uongee ikutoke. Si ndio? Uongee ifanye nini? Uongee ikutoke. Na kuna watu hapa wameendeleza. Kuna mrembo mmoja nimeona anaitwa Mwende, anafanya biashara. Nataka waambie hiyo biashara anafanya namna gani, na ni student na sijui nini nini, and she's making money. Because we can also make money where we are. Sawa sawa. So we are there. So as the food iko wapi Patrick? Naona umeketi, mimi nashtuka sana. Na hata mimi nipewa yangu hapa, nijipange. Sawa sawa. Tujipange. Na ni ndo mwana tena ndo nye. Nyena muye maisha ama kunikala maisha maseo. Udele tena mudini Friday. Sio wewe. Nikana nibange. Nize kubia toko da na mebo mabindangi. Tibange ne somo ni Friday. Meeting will end early, tuende nyumbani mapema. Si ndio? Lakini tukue na mpango wetu wa kwenda na mbele. There are people here who will give a lot of chance for people to be able to speak. So the food is being brought. You get a box, you pass it around. Iko na juice, iko na kitu na kitu na kitu hapo, tumewapanga vizuri. Mwine ngioka juice mwilika, mubangire nesa na mwami wanu mune wa tikiti nesa, wa kunuka nesa, sawa, nibange nesa ye. Kama ni kweta umba no wetu kweta witu. Tuwe na tiso ya ndo maitu. Woka umba no muto ida wisu kwa nesa.
Sawa kabisa. Huwezi kuwa na na tishu round, unapeana inaenda inasonga inasonga, alafu tunaendelea mbele.
Ushers, wale ushers wametusaidia na registration, kindly wenye wako hapo nje tunaweza saidiana tafadhali.
So William Ruto amejipatia kazi ya kuwatafutia vijana kazi, na mimi nimeingia hapo na mtindo wangu wa chap chap, tumeanza kufanya kazi nyingi, si ndio? Kutafuta kazi. And we're looking for jobs for you to get locally and overseas. Na juzi I was in a meeting whereby nikaona watu wanakuja kutafuta kazi. Nikaona mtu amekuja kutafuta kazi amevaa what do you call these things that our girls wear at times? Wakiamka asubuhi wakiwa nyumba, tights. Amevaa tights. Amevaa tights na katumbo cut. Amekuja kutafuta kazi. Nikaona kijana amevaa shorts na kavest. Anakuja kutafuta kazi. Hawa watu wana interview from Qatar wanamwangalia, wanashindwa, is this person serious? Sio wengine wanakuja hata hajabeba CV. People are not prepared to get jobs. So because today is an empowerment meeting, I want to teach you how to get jobs. Si ndio? So you can pass the message. But I'm going to teach you myself. I've got a lady here who is going to help me, Jane Mutisya. She's an expert and a coach on how to get jobs. And then after that, I'm going to tell you how to get overseas jobs. Wapi Mutisya? Tupige makofi.
Haya, haya, haya. Hatuna kamba, joe. Aine muno. Peka jamaa kamwe. Toka jamaa tu kutoka soko wangu kwa soko. You know, so aina In the media section, titi hapo kabisa, nikianza taarifa habari ikisoma na Jacob William Maunda. William Jacob William Maunda. Jacob William Maunda. Wasisa tena na Caroline Mutoko. Caroline Mutoko. Jina Ligero. Lilian Koki. Sesi Betty Chalo. Tivan, Tisawe. The first female captain. I want to start by saying that we are great people. Akamba what a great. Sure, we are great people. Now, Andika list ya nikitira secret. Wasisya mundu waisya kana maketha mutambo wakani. Elwana. Sio Kimokamba. Mundu wavumbuie asya kana andu mapara nomapike kosi na maitwasinde syo etwa Chief Kivoi Mukamba. Mwambie mundu ula wa mbee Kenya wambatie Mount Kenya nginya mwiso ailila kibendera. Imagine Kenya mbaĩ syonthe Kenya siko ula wambatisye kibendera cha Kenya kikivo kibendera kikivo chambatwa ula wambatisye kibendera undu wa kĩma kĩla kĩnene Kenya, Mount Kenya. Ti mundu wa kuma vau na kĩma kĩ ti mundu wa kuma vau vala mai Nakuru kana Nyeri kana Nyanza kana Turkana kana kundu kwisi makuya Mount Elgon. Aye aye mundu wa vau wite wa erata Akapatia tiwe wasisya our top comedians kina Chipukizi, kina Chachi. Chipukizi kama kishiraka kama Era Mwasya, Vincent Mwasya, hatutaki wana kama hiyo kama na ingine. Vincent Mwasya Tomwene na kuma yana chao Tanzania. Haya Chachi ile karabaki kama Ndamuki na tuwe babaya, you know, na ngene mukeji ya uyani inde mwana kuta ya uyani Taasisi wa musicians tena kanisa kuweka kai Kilonzo ize na kwa kai Kilonzo kwa kai Kilonzo kwa kai Kilonzo kwa kai Kilonzo pale kwa kai Kilonzo. Hebu cheza kai Kilonzo kidogo basi.
Kama watu wamekula ka breakfast, sawa. More power to Ukambani youth, more power. More power to Ukambani, more power. More power to Waziri Mutua, more power. Ah, jipigeni makofi, jipigeni makofi. Thank you so much for being here, ladies and gentlemen. Once again, twitunga muvea muno nundu wa kuka na tuenda kwambiria. Waziri, twitunga muvea muno for doing this for us.
Asante. Tafadhali nitaomba tubaki tumesimama kwa wimbo wa taifa. DJ National Anthem.
Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu, jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike, umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu.
Naomba tubaki tumesimama kwa maombi na tutaongozwa na Mheshimiwa Roki. Karibu sana.
Okay, let's pray. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this colorful morning. We thank you, Almighty God, for our leaders who have seen it good. We come and reason together. Almighty God, I stand here, I present heaven in the name of Jesus.
Almighty God, we have been known as weak tribe for a long time. And my Father, I believe that you are raising us for the results of these meetings. They are going to bring positive change in our religion. We thank you for Alfred Mutua. We thank you for all leaders who are here. They are the leading, they are the carriers of the vision. And Almighty God, we pray for success of everything. We also pray for our President, Dr. William Ruto. We pray for the leaders of this country and everyone, and even the Kenyans, my Father. And we strongly believe that we are going to overcome, and Kenya shall be recorded as the best country in the world. We thank you and we bless you. In Jesus' name we pray. Amen. Asante, naomba tuketi tafadhali. Tumpongeze pia Bonge kwa makofi tafadhali. Thank you so much for your prayers. Nikisema more power, unaniambia more power. More power to Ukambani youth, more power. More power to Ukambani youth, more power.